All right, they say every morning is a new beginning and each morning we are born again. Good morning, welcome to this favorite show, Morning Zoo, on your favorite channel, Kings TV, where we've got to dive into the matters affecting the society and especially you, our viewer. My name is Pius Kariuki, blessed to be having a gang here.
Mm-hmm.
Karibuni sana.
Asante sana.
Thank you, thank you.
Tuanze na the lady there.
Yeah. A very good morning from wherever you are tuned in. Welcome to the Morning Zoo here at Kings TV. I go by the name Cynthia Nyambura.
Karibu sana.
Asante.
Yeah, and I go by the name Anthony.
Anthony, we've been with you.
Yeah, asante.
Karibu sana.
Okay, and a very good morning to our viewers. This Thursday, a very fine morning of Thursday. I go by the name Fidelis Murigi.
Fidelis Murigi. Karibuni sana.
Mm-hmm. Asante
Asante.
I hear I always tell them that a newspaper cannot be defined by the first word, news.
sana. News. Uh-huh.
They've got to be defined by the second word, paper. All right.
Paper. Uh-huh.
Now let's get into the business. I have my Daily Nation here.
Mm-hmm. And I have the Standard.
As I always say, the nation is for the people. That's why I have the People's Daily.
Kiswahili kitukuzwe. Taifa Leo.
Mm-hmm.
Umesema tukuze kabisa.
Yeah.
All right, we will just go through the cover page before we get into the details.
Mm-hmm.
So on my cover page, the story that is trending here, they say impunity, and they are showing some of the pictures, vijana wakiwa kwa mabasi, wengine kwa private cars.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's like they are doing, we will get to know what they are doing.
Mm-hmm.
And also can see Martha Koome and Philomena Mwilu, and also the lady from Murang'a mwenye ako Vietnam.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm.
Tutajua what is happening. That is on the Daily Nation.
Mm-hmm. Hapo hivi kwa The Standard, naona picha kubwa hapa ya Junet na Ichung'wah. Ichung'wah, sorry, Ichung'wah. This is a very big topic yenye inaendelea sahi. Tutakuja kujua hapo hivyo kwa page 4. Okay, I also see Odinga here, ODM finish parliament power grab. Again, hiyo iko kwa page 5. I see the MPs increase their budget. That is on page 6. Yeah, that's my cover page hapa kwa The Standard. Mm.
And on People's Daily, I see people very happy.
Mm-hmm. Uh-huh.
They say greedy MPs grab 7 in budget.
Mm-hmm.
And I will dive in where we'll see why the people are happy. Yeah,
Yeah, sure.
Uh-huh.
that's in page 4.
Mm-hmm.
And on top, I see Kokoti Reggae icon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I sorry, Kokoti Reggae icon in dreamed to meet.
Mm-hmm.
Also, I see Puzzle and insurance CEO dies by suicide a day before facing investigation.
Mm-hmm.
Yeah.
Kwa Kiswahili kitukuzwe.
Kiswahili kitukuzwe.
Uh-huh.
Taifa Leo.
Mm-hmm.
Kuna picha ya President William Ruto na the mbunge wa Kiharu. Kiharu, that is in Murang'a.
Murang'a, yeah.
Tunaona hapa imeandikwa sana kwa herufi kubwa.
Mm-hmm.
We can see
Mm-hmm.
Nyoro achezwa rafu. We'll be seeing more about that.
Mm-hmm.
All right.
Mm-hmm.
We can also see about Chief Justice Martha Koome.
Mm-hmm.
It's on page 3.
Mm-hmm.
Na genge lenye seli la laibambwa.
Mm-hmm.
So, we'll be seeing about those men who were arrested in Kakamega.
Kakamega. All right. So, tuanze na Daily Nation.
Mm-hmm.
I forgot something on Daily Nation. There is this lady from Nigeria. They say TikTok content moderators death in Nairobi.
Mm-hmm.
And I don't know why people coming outside the country wakikuja huku, they are dying in this country.
Mm-hmm. They're dying, yeah.
So we shall dive into that story. But we start now. Impunity.
Mm-hmm.
You see this Gen Z, hao ni Gen Z wamesema watukule vichwa kabisa. These are private cars.
No, those are not Gen Zs.
They are not Gen Zs.
A point of correction. They are goons.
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 There is a difference between Gen
Gen Zs and
Not Gen Z.
Zs and goons.
goons.
Yeah.
But they're still Gen Zs.
Gen Zs.
No, they are not Gen Z.
No, I think
They are goons.
But the
they are combined all.
All of them, yes.
yeah.
Because Gen Z, if they have the capability of going to the parliament, hawa watu sasa hata tunashinda tutafanya nini?
Mm-hmm.
So here wanaonyesha wanaingia kwa private cars.
Mm-hmm.
And you know, they are stealing.
Mm-hmm. Mm-hmm. The cars.
Yeah.
I don't know what they are stealing, but ukiona kila mtu ameingia kwa kadirisha, they are all over.
Ehe.
They are stealing. So they are saying impunity. And I was trying to look at this word impunity. They have that freedom.
Oh, they have the freedom.
Yeah, the freedom. And this occurs during the Ruto's tour.
Sure.
So this story, we'll see it on page 2 and page 3. They say how criminals robbed victims during Ruto's city tour. So hivi yote imesababishwa na hii trip ya Ruto.
Ya jana, ya tatu. Unajua this week I guess ameenda tatu.
Because he was going around the Nairobi city.
Kwa Nairobi, yeah.
Yeah.
But I'm wondering, this comes after he left. Kuna uwezekano, sisemi ni yeye, but kuna uwezekano.
But no. But no, listen, I had seen somewhere here that there is one who was robbed.
Eh. Mhm. Mhm.
Listen, a pedestrian and robbed some right next to a police vehicle in which officers were seated, and also had seen somewhere that one of them was robbed in front of the security officers and in front of the wale wanakuanga around Ruto. Anarobiwa in front of them.
No, that raises a question.
In front of them.
Are the goons supported ama ina raise so many questions.
Questions, yeah.
Eh, juu how come goons are looting ama wanaibia watu day after Ruto, the president of Kenya, ame visit the area?
But unajua kuna tena hao wengine 12 wenye walikuwa wameenda kwa State House. Walikuwa wanataka ku nini ku break into the State House na wakashikwa.
Mm.
So I guess hata hiyo walikuwa wanafaa kuchukua hatua. Eh.
Unajua nowadays imefika to a point that unaona polisi like hawashindani.
Mm-hmm.
Hiyo eti mnakuja mmeandamana nyinyi wote, wanawapea tu macho. So I don't know what's happening between the umeita gunas, oh, goons,
Goons.
Yeah.
sorry, na the police, like kuna hiyo, kuna break inaendelea hapo between.
Ama unaweza sema kuna bond kati yao wawili.
Hapana.
Oh, they are supporting.
Hakuna bond of
Siwezi support hivyo because
Maybe they are supporting because huwezi niambia mimi ni ofisa naona unaibiwa na naona unaibiwa na hakuna kitu nafanya.
Sure. And let me repeat again.
Mm-hmm.
There is this lady who was robbed right in front of the president's convoy and security detail. Yani convoy wa president ako hapo, wewe unaibiwa yeye akiwa hapo.
President's convoy. Eh, na unaibiwa. Hiyo unataka kuniambia ni nini? Ni bond ama?
Hapana, hawezi. Unajua sasa siku hizi I remember there was a story, I guess from last week but ama last week, where like Gen Zs walikuwa wameandamana wakachoma gari ya polisi, and the police walipotea.
Huwezi sema si bond. Eh. Mm-hmm.
So hata I guess hiyo ndio inafanya waogope, hawawezi ingililia business yenye si yao. Because the moment washaanza kuingililia, maybe watapigwa. And do you know this Gen Z sijui wanatoanga wapi nguvu. Wakiwa wengi they can do a lot of harm.
Sure.
Eh.
But this again raises questions. Before Ruto came to these streets, hatukuwa tunasikia vitu kama hizi.
Total security.
Yeah, hatukuwa tunasikia vitu goons, sijui kuibiwa nini nini.
But the day after.
But the moment anaanza hizo kuzurura and going on, kama ameanza kampeni na yeye, ndio tunaanza kusikia mambo na wizi.
But unajua watu wakikuwa wengi, like the moment like wanakuja watu wengi wameshikana, wanakuja kuona president and all that, unapatanga katikati yao kuna watu hawajakuja kunini, hawajakuja kuona president ama kusikia speech anasema.
Oh, inatokea. Present. Yeah, they wanamwisho.
Kuna watu wamekuja hapo ndo ni business, wamekuja kuiba.
Mm-hmm. That's why I was saying, eh? They are not Gen Zs. They are goons.
Good.
Yeah.
There is a difference. Yeah. Usitupe jina mbaya huku nje.
And they are even in Thika Road. Yeah, because they
Hata kitu ilinishtua ni walipiga outside headquarter of GSU Allsops pale hivyo.
Yeah, I heard that story.
How comes goons are operating outside the main headquarters of security?
Was it outside the headquarters ama ilikuwa around Mountain Mall?
It's within tu.
Hapo ndo.
It's within. Hiyo distance si refu hivi, huwezi sema ati GSU officers hawezi toka hapo wafike kwa the scene.
Mm. But unajua ni wenye bado wanatembea pia wakibia, unatembea tu unasikia mtu amekushika.
Yeah, mtu ana
Amekuibia.
So unajua si rahisi those GSU wa realize kuna Stuff inaendelea huko nyuma.
Mhm.
Mhm. But I heard wanaenda wakiwa wamebeba hizi, wakiwa wamejihamu, yani wamebeba tuseme tule tu axe tudogo, tupanga nini, but nasikia hao wenye wanaenda wakiibianga watu, wanaenda wakitishanga pesa.
But the area
Ka uko na 30 bob wananyakua, ka uko na 100 30 bob.
Ati 30 bob.
I had a story in the morning, like these gunas wenye wanaenda wakitembea, wanaenda wakipata na 30 bob either in the morning, early in the morning ama late at night, wenye ni vijana ama wazee wakitoka job ama wamama. So like akipata na 100, wengine wanakutisha tu 100 bob. If you give them, you go. Wakipata na 30, kama hao watu wenye upingana sana, like I don't have money nini, hao ndo sasa wanakunini, wanachukua hizo pesa.
So does it mean that in Kenya now we are not safe at all?
We are not.
We are safe if there is job opportunities.
We are not.
Hawa watu ni most of them hawana kazi, so they
So this calls upon Ruto to do something.
Mm-hmm.
yeah.
All right. Let's go to the Standard now.
Yeah, here kwa The Standard. I hope, I guess nyi wote mmesikia historia ya Ndindi Nyoro.
Yeah. Yeah.
Mhm.
Like alitolewa kwa his seat na ikapatiwa mtu mwingine.
Mhm. Mhm.
So and I can see like Junet and Ichung'wah. They are the majority and the
Minority.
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 yeah, like naona hapo ndo wakaenda hiyo kiti yake venye ilichukuliwa ikapewa another MP.
Mm-hmm.
Na naona si yake peke yake nini ilichukuliwa. I can see there is a new committee leaders.
Mm-hmm.
Hapo hivyo kwa page 5 naona Raila men snap up house committees top jobs.
Mm.
Sasa hapo ndo Ichung'wah, but Ichung'wah is a very hardworking man.
Yeah.
Like anakuanga so hardworking and hiyo kitu ilinifanya ni feel vibaya.
According to the Gen Zs kidogo hapo
I guess
Wanamkataa.
hapo tumekataa.
unajua kwa nini constituency yake, like he's very hardworking.
Mhm.
Kaa ni shule ako hapo anajenga shule, like he's hardworking. Na
Is it, you've said Ichung'wah?
nani Ndindi Nyoro?
The Nyoro, yeah, not
Yeah.
Not Ichung'wah.
Ichung'wah. Yes.
So Ndindi Nyoro naona kiti yake ikapewa Sam Atandi,
Mhm.
Mm.
alikuwa MP ya wa Alego Usonga MP, but is hardworking.
Mm. But this man is working very, very hard. I don't know why wanaleta siasa ndani.
Unajua wanasema, niliona wanasema like kwa constituency zingine
Mhm.
Mm-hmm.
yake ndo anajipea ile a very big budget kwake, ndo ati watu wanasema he's doing nini kazi sana
Mm-hmm.
Lakini acha
But
ama nini constituency yake ina grow.
ni mdefend kidogo. Wanasemanga charity begins at home.
at home, yeah.
So lazima kwanza ujipende ndo upende hao wengine.
And we have seen him working. Si kama wengine wanaitisha pesa mingi and they are not doing anything.
It's like, I mean, I can give an example ka venye, like for example niko na keki.
Mhm.
Siwezi kuja ati na wakati ya nyinyi wote kubuko. Si kuna yenye nitajibakishia.
Sure.
Of course like hata yeye kwa hiyo kiti, like hata akigawia wengine utapata kuna zile mabaki ndo anachukua na si ati anachukua ajifaidi.
Mm.
Si anachukua tu atengeneze constituency yake, kaa ni shule yako hapo hivyo ana nini.
Yeah.
But naona kama hapo hivyo Junet hapo hivyo chini anasema it reached to level that the chair of the committee, other MPs are going to his constituency for benchmaking.
Mhm.
I guess hiyo ni mambo ya shule, I guess.
Yeah. But hapana, alikuwa anawafunza how to use the budget yenye wako allocated, eh.
I can also see anasema nani Junet, which MP can afford through NGCDF to build nini classrooms, plaster them, put windows, roofing, tiles, cabro, which MP can afford to do that?
Mhm. Mhm.
I guess huyo umempinga sana sana sana.
You know the government is not looking the positive side of this man, of how he's working. The problem now inakujia wakati anasema yeye ako saidia nani?
Yeah, Wamunyoro.
Wamunyoro.
Lakini pia ukiangalia Junet Mohamed na nani wako na uhasama. Juzi juzi koti ilisema the minority, they are supposed to be the majority. Lakini sasa
Walinyamazishwa.
unaona hiyo inaweza kuwa ni moja
Amenyamazishwa.
Because there is a comment here that Ruto hataki wenye wanaenda kinyume na matakwa yake.
uhasama. Mhm. Mhm.
Anataka akikwambia ukule mafi,
Unakula.
unakula bila kumuuliza swali lolote. But that's true.
Eh, a bit of it is truth, but
He doesn't want to be told the truth. Yeah. Yeah.
You know, all this started kama hapa kwa Taifa Leo,
yeah. Mhm.
Imeandikwa, Nyoro ambaye ni mbunge wa Kiharu alikuwa mkereketwa mkuu wa siasa za Rais Ruto
Mhm. Mhm.
Mhm.
hata wakati mmoja akadhaniwa angechaguliwa kuwa mwinaji mwenza.
Mhm.
Chombo chake kilianza kuenda mrama alipokosa kuhusika katika kura ya kumng'oa Gachagua.
Mhm. Mhm.
Kwa sasa amevuliwa uwenyekiti wa kamati ya bajeti ya bunge.
Mhm. Mhm.
Yeah, just
Yeah.
So you can see that's
as I've said.
But most are suffering.
where everything started.
But unajua ni juu I guess hakuwa na support nani Ruto kung'oa nani
Mm.
Gachagua.
Gachagua.
Lakini si yeye peke yake.
Mhm, si yeye peke yake.
Ukiangalia watu wengine pia wana support Gachagua wameng'olewa.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm.
Unaangalia
So hapa shida ni mwenye ukisupport tu Gachagua. If you are just against the
the truthful man.
Yeah, you
government, uko nje.
Mhm. Uko nje.
just walk away.
They don't want people speaking the truth, in
But that's
Mhm.
short.
yeah.
Mm.
Na bado niliona hapo hivyo kwa like the people wana support Ndindi Nyoro sana.
Mm-hmm.
Hata kuna huyu mmoja ni mkazi tu wa Kenya tu alisema like Ndindi Nyoro can be a good president. Anaweza taka avie for the president.
I swear,
Lakini sasa before afike hapo ndo shida.
Before ifike hapo, like
Hey, akona kibarua. And let's go to
Mm.
mhm, mhm,
the People's Daily.
on People's Daily hapa naona
Yeah, on the cover page. Juu tukishinda siasa tutamaliza.
mhm,
wanasemaje? On People's Daily wanasema greedy MPs grab 7 billion shillings on the budget.
Mhm.
mhm,
Mm.
Yep. Ni story ya Ndindi Nyoro pia.
mhm,
Wanasema as Raila's ally sees key House committee seats in dramatic changes that saw impeachment, Gachagua proposed kicked out.
mhm, mhm.
Wenye wametolewa ni wengi, kama huyo Ndindi Nyoro mmoja wao, mwingine mwenye ametolewa ni Gathoni Wamuchomba pale hivyo, Jack wa si kutolewa lakini they are facing, eh?
Ni wengi. Mhm, mhm, mhm,
They are facing hostile kutoka kwa government, eh?
mhm, mhm,
Ni Gathoni Wamuchomba, kuna Jack Wamboka, kuna Irene Mayaka, kuna Tindi Mwale, Samuel Atandi.
mhm, mhm.
Yeah,
And just as you've said, hao watu ukiona hao wengi ni watu wa Gachagua.
But unajua atendi watu wa Gachagua.
wengi, yeah.
Mm.
Hata si wengi, most, like,
Of course.
Most of them, like, yeah.
karibu kila mtu hapo ni wa Gachagua.
Mhm. Mhm.
Pia kwa People's Daily pale hivyo naona family plead with the state to save their king from death row. Mtoto alipelekwa Vietnam.
Yeah.
Mhm.
Mhm, mhm,
Kupa.
Even I wanted us to switch now from politics to come to that story.
mhm,
Eh?
Also on Daily Nation on page 8, they
Mm-hmm.
mhm,
say, I must see my daughter before execution. This is the mother to Nduta.
Yeah.
Mhm.
And this mother is claiming very much. Anasema yeye ameraise mtoto wake in Christianity.
mhm.
You know.
But do you know every parent anakuanga hivyo.
Yeah.
Of course, hakuna mtu atasema kulea wake kaa yuko
Mhm. Vizuri.
Yeah.
Christian.
Mhm, mhm,
So anasema she wants just to see her daughter before,
Mhm.
mhm,
na anasema anataka akuje, kama ni atafungwa akuje afungiwe huku Kenya.
Mm-hmm.
mhm,
So she's pleading with President William Ruto, which we have not seen any action from the government.
mhm, mhm,
Mm-hmm.
But I don't know of how you will say about this story.
But
mhm,
What is your understanding?
claims za mtoto wake kufungwa Vietnam zilikuwa
Alipatikana na ile drug trafficking.
Drugs.
Aha.
mhm, mhm,
Alikuwa hapa hivi kwa People's Daily naona alikuwa na 2 kgs, 2 kilograms of cocaine, which zenye yeye ana claim alipewa na mtu kutransport, mtu anaitwa Njoroge, yeye akiidentify.
mhm, mhm, mhm,
Yeah, ndo maana akashikiwa on the airport ya People's sorry, akashikwa kwa airport na akachajiwa for death row on People's Court in Vietnam.
mhm.
So yeye akipewa alijua ni drug.
Yeye akipewa alijua ni bag.
Eh.
Sasa si yeye ndiye alijiletea shida. You know, hata I thought ni ile yenye mnapewangwa bag na haujui what is it.
Ndio, like una nini aje unajui ni nini.
Yeah.
Mhm. But I guess the
But sasa
Lakini kuna
government wanafaa kumsaidia.
Wanafaa wamsikize bado.
Hata kama unajua, hata kama like juu hajaua mtu, si ati ni mtu amehama ama nini, though haikuwa anaenda kupeleka nini kwa country ya wenyewe.
mm-hmm.
So I guess the government should help her.
it should come in.
Mhm.
But now you see the government that we have
Aiongelelee.
Hata saa hii kidogo kufikiria mambo ya mtu mwingine na washaanza kufikiria 2027.
Mhm.
2027. Now that's the problem with our
2027.
But tunaomba asaidiwe.
government. Yeah. Huyu mama asaidiwe because anasema yeye mtoto wake amemlea na Christianity.
Mm. Mm.
That goes again to the Gen Zs. Like hivyo venye hata unasikia wanauana, I guess ni juu hakuna nini kazi.
Sure, makazi, yeah.
So like mtu
And you see many people from Kenya going outside the country kutafuta kazi hadi za nyumba.
Mm.
Looking for jobs.
We have a long way to go.
Juzi uliona anang'ang'ania pale hivyo kwa ilikuwa Nyayo ama ilikuwa wapi? Pa hizi jobs za kwenda mahali ka Canada hizo wanang'ang'ania wako wengi sana.
Mhm. Mm.
Yeah, sure.
Mm.
I think government should first prioritize kutengeneza job opportunities in Kenya kushinda nje.
True. Mm.
Mm.
So the government should come in and they help Mama Nduta.
Mm.
Also on page 17,
Mhm.
Mhm.
kuna Kakamega pia na wao.
Mhm.
How gang operated illegal holding cell in Kakamega. You know people are looking for money every way.
Anyway. Aha, tukiongelelea hapo kidogo, naona like there's a new price policy, fuel pain for customers.
Mm.
Naona fuel zimeongezeka kama super petrol, like naona zimeongezeka.
Mm.
And again this goes like last week, but I guess ni last week but one, nilikuwa nimeona tena electricity
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
ilikuwa imeambiwa itaongezeka by 30%. I don't know like this nini tuta manage aje tukiwa hapa Kenya.
Mm. Tukiwa hapa Kenya.
Talking about hiking of fuel, eh?
Mm-hmm.
Naona hapa hivi kwa People's Daily wanasema Kenya to chart own way in HIV management. Health wanasema wanatafuta 30 billion zenye government inasema imewapea hawapati.
Mhm. Mhm.
That raises concern to HIV infected people.
Sha.
Na walisema ARVs zimeisha.
Is the bas.
Sha na SHA tujue kama bado inasimamia watu at least hadi kupata dawa.
Mm.
Hapana, bado isimamii. That thing is iko nini, I guess iko every day hiyo mambo ya hospitals and drugs and
Bado
Mhm.
medicine na watu kunini kusimamiwa na hizo vitu za SHA. I guess hii ni kitu yenye sahii ndo ina disturb Kenya sana, hii mambo ya health.
Mhm. Mm.
But I guess the government watajaribu juu chini ndo like wa nini tu hata kwanza hata wanaweza achana hizi vitu kubwa kubwa wanataka kaa kujenga sijui bridge. I heard there's a bridge and a market and a
yeah, inajengwa.
Yeah.
school yenye itajengwa.
Mm.
Mbona wasi hadi wakiongezeanga hizi prices za everything, za electricity, fuels, but they ita nini watu wengi, stima ikipanda, mafuta ipande, I don't know kwenye tutaenda
Mm-hmm. Mm-hmm.
And remember tunaletewa mashine ya chapo.
na
Producing 1 million chapatis a day. Yeah.
So kuna mtu alikuwa anasema yeye hata hana shida na mashine, yeye ako na shida na mwenye anaweka mafuta.
Sana.
Mafuta na moto je?
Yeah. But this our president.
Mwenye anateseka na kuweka moto ama moto itumiki.
Na sijui kama umeona kwa social media sahii everywhere like hizi AI watu wanazitumia tu everywhere, Ruto na chapati everywhere,
Mm.
Well, now he has a new name.
ni Kenya ni chapati tu.
Kasongo na hizo sasa anaitwa El Chapo.
Yeah, nimeona El Chapo.
Eh, acha tuone ka hiyo mashini itafika.
Ai, but this our president is very funny.
A country of
Watu wa kukula chapo si unaona hapo na watakuwa wamebahatikia sana.
hey, sana sana sana.
Ah,
Hata niliona kuna place walisema ati flag ya Kenya itolewe iwekwe tu chapati.
Mm.
Gari za Kenya zitolewe ziwekwe tu chapati.
Chapati.
Kama ni za shule venye zinakuanga hiyo color yellow iwekwe chapati.
Mm. But this our president is very, very funny. He was saying that machine is for how many million?
Very, very funny.
Yeah, he said 10 million also.
10 million. And you know we have problem with SHA.
Sha
We have problem with this.
Shafashi isha
Na bado lakini anasema atashemu watu wenye wanamprovoke kwa promises zake.
about
Yeah, let's give him time.
sasa kama bado za time ya campaign bado kuna zenye hazija
angekuwa
Aja, ja fulfill.
fulfill. Hizi za sahii of course hatuwezi zitrust.
kwanza ni ajiprove na SHA. Mimi natetea tu wagonjwa.
Mm.
Hiyo kitu inanifanyanga na feel vibaya because people are losing their loved ones, na hapa watu
Mhm.
Okay.
washaanza mambo ya chapati,
Mnajua hata tukingoja hizo chapati, walisema ni za students.
Uh-huh.
lakini hazifiki hapa.
Eh,
Talking about mtetezi, naona pale hivyo we reggae people are mourning.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wanasema Cocoa Tea and my shattered dream to one day meet him.
Yeah.
Cocoa Tea alikufa, aliaga, sorry, aliaga on Tuesday
mhm. Mhm.
Mm.
evening in United States. Wanasema ni cancer.
Mhm.
Cancer.
Yeah.
May he rest in peace. He's the reggae man, sure.
Yeah, reggae legend.
On my side, I don't have the sports.
Mm-hmm.
I don't know if you have the sports as we wind up because time is not on our side.
Before we dive in sports, on People's Daily cartoon today, naona wanasema 207, kuna baba, kuna huyu anaitwa Kalonzo, kuna baba na Kalonzo.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Anasema baba on 207 anaita Kalonzo na the late president siku hiyo anasema traitor. On 2025 it's Kalonzo telling Baba and Ruto traitor. Let's see.
Na pia sijui kama hii inafaa kuwekwa hapo hivyo kwa screen. Naona nani, Raila and akapuppy, akadogi hapo hivyo kwa ako kapicha ka Raila anasema, "It is Ruto who came for me," and kadogi kana, I don't know, like hii dogi ime kwa ni nani, and you fell head over heels. I don't know, sijui ka itawekwa kwa screen, it's very funny.
All right, let's wind up. Thank you so much for coming. It has been good. So your last words as we wind up.
So, guys, thank you so much for watching. This is a day in, day out. Like tunakwanga tu hapa every day hapa kwa Morning Zoo, hapa hivi Kings TV. I would like to thank you so much for keeping it Kings TV, and I go by the name Rikia Flo. Sorry, I go by the name Cynthia Nyambura. Nilikuwa nimeanza kidogo niseme jina ya usanii, but I go by the name Cynthia Nyambura.
Yeah, before tufunge, tumesahau the only man in the house with a jersey. Yeah, tulikuwa tumesahau kitu inaitwa football. Yeah, dive into sports. Eh? Jana games zilitoka kulingana na watu wanaekeleanga stakes pale hivyo. Naona kama walifurahia. Dortmund na Real walitoka 2-1, Arsenal and PSV wakatoka draw of 2-2, Aston Villa Club Brugge wakatoka 3-0, Aston Villa winning. Atletico Madrid na Real Madrid walienda a draw which led to penalties. Real Madrid ikashinda. And today in sports kuna games big pale hivyo zinachezwa. There is Manchester United and Real Sociedad. They are